Umekuja na ile range yako?
Eh, nakuja nayo.
Umekuja nayo. Hivi ile range imetokana na kazi hizi hizi ambazo unazifanya ama kuna biashara nyingine unaifanya tofauti na kuigiza?
Hilo ni swali zuri sana kwa sababu watu huwa hawaulizi, wao wakiona range tu wanahisi ni nani, lakini ile range imekuja na biashara nyingine kabisa.
Okay.
Biashara gani?
Ni private yangu.
Hasa biashara si matangazo, na hapa upo live kwenye mikoa 16 nchi hii. Unasikilizwa pia Kenya, Uganda.
Hapana. Ni private.
Upo kwenye private society. Ah, yupo kwenye private society. Unajua zile private society waga hazizungumzwi hivi live loud and clear.
Au mtu wa system.
Hapana kwa kweli.
Serikali unayo kwenye simu.
Clam.
Kwa sababu sasa, kwa sababu ulikuwa unamalizia hapo issue yako ya mambo ya Freemason, hujaimaliza kabisa, umeishia kwenye wazazi nini na nini.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda wanamwambia bi mkubwa, bi mkubwa mwenyewe anabaki na wanakuja ananiambia tukienda huko tumekaa si vikundi vya kina mama si nini huko wanaongea yule mwanao. Unajua kina mama tena si watu wa pwani. Kwa wanaongea wanaambia na nini.
Sure.
Kwa hiyo mkubwa mpaka kuna muda sasa akataka aanze kuamini vile, nikamwambia hamna bwana.
Eh bana.
Kwa hiyo ikawa nili ikaishaga hivyo.
Wewe unahisi kitu gani hapa sasa hivi tuongee hapa direct, kwa sababu Chino pia ni moja ya vijana ambaye sasa hivi anaonekana wana Chino ukikamata akipigwa vizuri atatuambia alikotoa, na wakati nimeposti cover yako pia unakuja naye pia akasema sasa huyo naye huyo akipigwa vizuri atatuambia naye hela waga anatoa wapi. Wewe na Chino mnawekwa kwenye city moja sasa hivi kwamba hawa vijana hela wanatolea wapi. Hizo unahisi kwa nini watu wakishaonyesha mafanikio bila kujudge background ya mtu alivyo hustle, direct kabisa inakuja inaonekana kwamba mwanetu bwana huyu Freemason bwana huyu mara akatoa kafara watu. Kwa nini unahisi ushirikina unakuja kukua involved kabisa kwenye mitikasi ya watu wakiwa wanapambania michongo yao?
Bongo tunaamini sana ushirikina, na ndio maana hata mimi kwenye movie zangu wanaweka sana ushirikina, na ukiona movie ya kishirikina basi huwa inaenda.
Vitu wapendavyo wanetu.
Na hawaamini kama mafanikio ni kigezo cha kwanza ili mtu aweze kufanikiwa.
Ndio.
Hii ni siri ambayo kila mtu huwa anaipuuzia, yaani kila mtu anaijua na wanaipuuzia, ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sure.
Yaani hicho ndio kigezo namba moja.
Ndio.
Mfuate tajiri yoyote duniani, lazima awe anaomba Mwenyezi Mungu, hata awe hana imani. Sio, unaelewa?
Naelewa.
Lakini kila mtu anafahamu na wanapuuzia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wale wanaozingatia ndio watakaofanikiwa. Na wewe ukipuuzia kwa na wanazingua, wanasema kuomba Mungu wakati wana mambo yao, basi ndio ufanikiwi.
Kuna time, kuna mjadala uliwahi kufika hadi bungeni ule.
Sorry Rich, hapo hapo nataka tuongezee. Huo ushirikina ambao unaigizaga mle ni maigizo actually. Ila kinachoigizwa mara nyingi wanasema ndicho ambacho watu huwa wanakiishi. Wewe utafiti unafanyaga wapi? Wapi unapata yale makodi yale? Kuna washirikina wanakaa wanakupa zile code zao ama?
Hapana. Mimi najua, naelewa tu. Ni maisha yetu ambayo tunaishi. Yeah.
Kwenye jamii.
Nilikuwa nakwambia hapa bungeni ilifika mjadala huo kusema kwamba hizi movie za kichawi chawi nini hizi zinaharibu sana mentality za vijana, kwa wanaongelea kama vipi hizo ziachwe, sijui inaonekana watu sijui wanafanikiwa kiushirikina. Unahisi ikipitishwa utaratibu wa kwamba movie za kishirikina kama vipi ziachwe kuigizwa kibongobongo, kuna kizazi ambacho kitapotea, kuna mashabiki ambao watakosa hiyo flavor ya michongo hiyo?
Vizuri. Mimi nilimuelewa sana yule mheshimiwa. Vile
By the way, Shabibi, Mheshimiwa Shabibi.
Nilimuelewa sana Mheshimiwa Shabibi alipozungumza. Hakumaanisha movie zote za kishirikina. Unajua kuna movie za kishirikina alafu huelewi hata dhumuni lake ni nini. Yaani mwisho wa siku hazifundishi, sasa zinaharibu watu. Kwa upande huo mimi mwenyewe naungana naye. Kwa sababu kuna hilo wimbi la movie nyingi za kishirikina zipo, tuelewe vipi mwisho wa siku mchawi ndo anashinda, mtu anaenda kwa mganga ndo anafanikiwa ndo anashinda huyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuwa na hiyo mentality kwamba kumbe ukifanya hivyo ushirikina unashinda, lakini lazima uonyeshe athari za huo ushirikina ni nini, ili mradi uweze kumuonya mtu usifanye hichi, kina madhara. Sasa utapata hivi, lakini kuna madhara haya na haya. Hii movie ya design hii ni movie ya kuelimisha. Sasa sidhani kama inaweza kufungiwa, lakini movie alizokuwa na maanisha yeye ni hizi movie ambazo sasa hivi zinatoka kwa wingi sana. Ushirikina, lakini ushirikina wake hamna mwanzo hamna mwisho, mwanzo mwisho ushirikina, na mwisho wa siku washirikina ndo wanashinda. Kwa hiyo mtoto umekaa hapa mentality zako unajua kumbe hili nani lazima ni mshirikina.
Mchongo ni kuroga.
Haina haja ya kufanya kazi sijui nini, shida hiyo.
Utafiti wa Febi ulikuwa sahihi sana. Waga mnajuaje kwamba inatakiwa ashinde mshirikina au ashinde mchungaji?
Sisi ni watu wa Mungu, si ndivyo? Kwa hiyo tuna Tunamtukuza Mungu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kumtukuza shetani. Ushirikina ni ushetani. Kwa hiyo hatuwezi mwisho wa siku tukaeka mshirikina ndo kashinda.
For sure.
Itakuwa ni uongo.
Si ndio?
Lazima mwisho wa siku tu Mwakatobe au afe.
Ah, kumbe. By the way, congratulations sana.
Why Mwakatobe lakini?
Mwakatobe kashine. Una wanao wengi ambao umewafanya sasa hivi wameenda viral sana na kwa namna ya uigizaji. Nimeona pia umefanya na mwanetu Chili.
Yeah.
Wale Chili na Ringo, eh?
Mambo ya uganga nimekuja kuona na noma sana, wale noma sana. Hongera sana. Ulikuwa unasemaje?
Zamani wakati Bongo Movie I mean Bongo Flava wasanii wanaachia kazi zao za sanaa, walikuwa wanawatumia wasanii wa kuigiza wengine kama video vixen wa kiume ama wa kike. Sasa hivi tunaona watu wa comedy ndo hawa watu wa nyimbo wanawatumia sana hata kutengeneza challenges stuff like that. Unaona wanafanya poa sana kuliko watu wanaoigiza serious, eh?
Ni kweli wanafanya poa, lakini sio kwa upande huo ambao mimi nauona. Kwa upande mimi ambao nauona wa kuingia mtaani, unajua zile kukaa kichwani, maigizo wanafanya poa. Alafu sasa hivi Bongo Movie imerudi kwa kasi huko mtaani.
For sure.
Sasa watu wachanika mwisho, watu huko wa nini si Mbagala, Tandale huko wapi wanaelewa. So hao ni Tanzania nzima kiujumla. Kwa hiyo watu wanafanya series wengi, maproducer na series zao zinaingia mtaani. Kwa hiyo huwezi kufanisha mtu anakaa kuangalia kitu cha dakika 30 na kuangalia clip ya sekunde 30 akamnakili zaidi yule mtu wa sekunde 30 kuliko mtu wa dakika 30. So kweli.
Alright. Kwa unaona watu wa comedy wanatumiwa tu just for
Hawatumiwi, wanafanya na wanapata maslahi yao, nikiwemo mimi pia. Mimi wanafanya challenge za wasanii.
Alright.
Niliona
Una enjoy sana wapi? Ukiwa serious ama ukiwa unatuchekesha?
Mimi nikiwa nachekesha na enjoy sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Situmii nguvu nyingi yani.
Chapati na maharage ilitokea wapi?
Ile bwana tulikuwa tunashoot tu na kina Kicheche tukananili. Nikapata tu idea design hiyo.
Si ndio?
Yeye alikuwa na idea yake ya kikofia ile, kwa mimi nikapata yangu ya style.
Umemtaja Kicheche hapo, of course nimekumbuka. Kicheche bwana ni moja ya watu ambao wamekutana na balaa zito sana la YouTube yake kupotea. Kuna wauni kama wamemhack, sijui wamefanya nini, imepotea ile. Na naona la ufanyaji kazi wake kama nahisi kimoyoni mimi waga nawaza, kwa sababu najuaga hizo mtu akishakuwa yupo kwenye nafasi afu vitu vikapotea vile, unakuwa unahitaji kama watu fulani wa karibu kwa ajili ya kuzungumza na wewe, kwa sababu unaweza kuwa unawaza vitu vingi kama watu hawapendi ufanye, unajua vile. Umebahatika kukaa kuzungumza naye mwanao na kuongea naye chochote, ujue unaweza kufanya naye kazi vipi, lakini pia unaweza ukaongea na mtu anayetusikiza hapa akisikia ile kwamba, kwa sababu akili ya haraka haraka mtu anajua kwamba asa YouTube kama amemwibia si anaweza akafungua nyingine. Madhara ya kupoteza akaunti ya YouTube ambayo ina watu wengi kabisa na imeshaanza kukuingizia pesa pia na kusema kwamba uje uanze upya.
Niliwahi zungumza naye Kicheche hivi karibuni, lakini sio kuhusu swala nilikuwa tu mambo mengine basi, kwa haikuhusiana na hivyo. Lakini pia ukipoteza channel YouTube kuirudisha ni kazi kidogo, na kama utakuwa na wataalamu basi inaweza isiwe kazi, kwa sababu unajua YouTube wako na security kubwa sana. Kwa hiyo unaweza yani mimi nilipoteza channel nikatumia baadhi ya watu.
Hii ya kwako sasa hivi?
Hii ya kwangu nilipoteza.
Yaani ilikuwa terminated.
Walichukua wakawa wanarusha matangazo yao na nini. Lakini nikafosia na baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu akajalia channel ikarudi. Na ukipoteza channel sasa ukashindwa kuirudisha, kwanza unapata stress.
Sure.
Stress unazozipata kupeleka kazi zikaitika vile inakuwa ni mtihani. Halafu kitu kingine sasa ni kwamba unapofungua channel ina mambo mawili. Ipewe matangazo isipewe. Kwa unaanza kulifikiria hilo. Na unapofungua channel unahitajika mtaji kwanza wa kutoa kazi ili mradi mpaka channel iweze kufika kwenye engo fulani hivi. Kwa huo mtaji unawezaje kupata? At least hivi unapata 200 300, eti 200 300, milioni 2, milioni 3. Unapata milioni 2, milioni 3, maisha yanaenda.
Kwa maana yake mwanzoni unavyoanza inabidi ustruggle kutengeneza platform ambayo itakuingizia hela nyingi, ambao mwanzo inabidi utumie pesa nyingi pia.
Unahitajika kutumia pesa, inaweza siwe nyingi, lakini ukatumia pesa kadiri unavyofanya unapata, unarudisha, ni kama biashara tu vile.
Ongea na ma content creators hao wenye account hizi YouTube wako nazo tu wanapostia wako magetoni. Vitu gani inabidi wavizingatie ili account zao ziwe stable, kwa sababu Mimi binafsi nikisikia mtu kaibiwa anasema imekuwaje kwaje? Conboi aliye kupita hapa akasema kwamba moja ya watu walimfelisha ni watu wake wa karibu kwa sababu walikuwa wanamjua vizuri.
Kwanza wawe na email recover, yani recover email. Kwenye YouTube yake hiyo lazima ilink na email nyingine, ili hata inapoibiwa ile email iweze kuchat na YouTube kuweza kuwasiliana nao.
Kutoa taarifa.
Nadhani hicho ndo cha muhimu, na waweze kuweka security kwenye akaunti zao, wasipende kuingiza ingiza kwenye kila kompyuta. Ni mtihani, mwisho wa siku hujui hata ilipoteaje. Ngoja ni upload naingiza channel yangu mara moja, ni mtihani.
Bana.
Sasa tuzungumzie hii issue ambayo tumemgusia Kicheche, moja kati ya vijana ambao pia wamepata elimu kubwa sana masuala ya YouTube kutoka kwako. Na kumekuwa kuna hiyo watu wanazungumza sana changamoto ambayo anaipokea ama anaipata, wanakuwa wanaihusisha moja kwa moja na wewe, lakini pia ukiwa kama mtu ambao ulimpa mwanga ama elimu ya kile ambacho alikuwa anakifanya kwa maana ya YouTube na issue kama hizo, huwa unaichukuliaje? Inakukata vipi? Huwa sometimes pia inakupelekea kama kujuta hivi kumsaidia kulingana na hayo maneno?
Hapana, unajua watu hata hao ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao hawafahamu chochote. Kwa hiyo mtu anajitungia tu chake anachozungumza, basi anaongea kwamba oh, Clam ndo anafelisha, si Clam nini au hivi. Kwa hiyo ni kwamba maisha mengine tu anakuwa anaendelea na wewe mwenyewe unakuwa unajijua nini wewe unakifanya, basi vingine ufuatilie hivyo. Mimi ni kati kistaili yoyote.
Kati kivyovyote, kwa sababu kwa story ambazo zipo ni kwamba wewe ndo ulimfungulia zile mpaka recovery number na nini ulikuwa unatumia za kwako pia, na watu ndio maana wanaihusisha moja kwa moja kwamba huenda hii falling ya Kicheche Clam anaweza kawa anahusika pia.
Nakumbuka nilimwekea sijui namba tu, sijui namba za kitambulisho, kitu kama hicho nadhani. Basi yani vitu vingine vyote ni mwenyewe, mimi sijui hata password yake sijui nini.
Yeah. Sasa kwenye muziki tumeona S2kizzy ana academy yake, anafundisha masuala ya utayarishaji na nini, producers, ana charge na vitu vingine. Una madini makubwa sana ama mengi sana, na vijana wengi ambao wanaotumia mtandao wanatamani kujifunza pengine kutoka kwako, wapate mafanikio kama yako. Hujafikiria kufanya vitu kama hivyo, pengine kuanzisha academies na nini?
Kuna watu wapo ambao tunafanya, lakini kuanzisha ile rasmi nadhani kwa sasa bado. Ikifika stage nikajiona nimejipata sana naweza kufanya hivyo, basi nitafanya.
Alright, tunamaliza na Clam hapa sasa hivi. Kitu ambacho nimejifunza kikubwa shikaji zangu kwa Clam Vevo ni hiki kwamba unaweza ukamwona mtu maarufu msanii, it's either wa kuigiza, wa kuimba, wa kuchekesha, wa kufanya chochote kile, kafanikiwa na anashare vitu vyake like marange na majumba, ila hayatokani na kile ambacho anakifanya ambacho mnakijua, wana biashara zao private. Lakini nataka nikuulize, mtu anaweza akafanikiwa kwa ukubwa uliofanikiwa wewe kupitia YouTube ama kazi ya sanaa peke yake?
Mafanikio yanahitaji vitu vingi sana.
Alright.
Kwa hiyo hata hiyo sanaa ina vitu vingi sana. Inawezekana sanaa ndio ikawa chanzo cha kupata hiyo. Kwa hiyo unazungumzia sanaa ya YouTube, unazungumzia ya YouTube.
Ya YouTube.
Inawezekana, hamna kisichoshindikana. Ndio maana nikasema mafanikio yanakuja kwa kumwomba Mungu. Kwa hiyo akae mtu aombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atafungua.
Okay. Ni kumuomba Mungu.